Watu wamechangamka, ni watu wenye wanaweza fanya na mtu kutoka mwisho mpaka mwisho. Na mama ukipatia hata shilingi 50, anasemanga naenda kulisha watoto yangu.
Mm.
Na usisahau hiyo nyumba analisha watoto yake, mume ako hapo ndani, anaita wote watoto yake.
Yes. Mm. Ndio hiyo. Yes.
Ukipatia kijana, ukisaidia kijana, kijana ataingia kwa club akunywe ile nusu, lakini mzee pia akipewa ile 100 atapita nusu na ajichomee nyama.
Yes. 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 Yeah.
Lakini mama ataenda kwa soko mjinga anunue shilingi 10 sukuma, anunue shilingi 10 kitunguu, shilingi 10 nyanya na anunue unga 20 bob.
Yes. Mboga. Mhm. Nyanya.
Aende afanye nini?
Apike.
Apigie watoto na bwana yake. Wamama ni taifa.
Yes.
Wamama ni taifa.
Mm.
Ukiona mama, mama ni mtu very important.
Yes.
Ukishika wamama mheshimiwa, uamue, mimi nataka nitembee na wamama, ninajua wewe utafurahi, utalala usingizi.
Yes. Mhm. Amen.
JEMBE Mpya.
Nikiongezea.
Tunashukuru Mungu mchana wa leo amekuwa mwema, amekuwa mwaminifu juu ya maisha yetu. Asante sana mheshimiwa, wewe ni mnyenyekevu, yaani ni mtu wa kutii, ni mtu wa kusikia na kutenda, kusema na kutenda, si ndivyo? Kwa sababu tuliongea naye nikamwambia tunakutana Friday, saa mi nataka ukuje waongeleshe wamama, na akatii kweli. Jana tuliongea naye, tuliongea Tuesday, Wednesday. Jana tena tukaongea, nikaona ni mtu wa kufanya, yaani sio ya kusema tu. Unajua matendo, kuongea bila matendo tena ni bure. Sasa tumekushukuru sana. Ukihitaji kitu au ni wanajeshi wetu au wamama, hata wao wako active kila mahali uendako utuite, na tumekushukuru sana, tunakuombea, uweke Mungu mbele, tutakusupport kama Nakuru Town West. Hatuna mengi, karibu tena, karibu. Asante.